Siku zote huwa hauwezi kumnyima mtu haki yake, bali unaweza kuichelewesha. Kijana George Junius, Marekani mwenye asili ya Kiafrika, ndiye kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14 aliyehukumiwa kifo cha umeme kwenye kiti mnamo mwaka 1944 nyumbani kwao Alcolu, South Carolina. Alihukumiwa kifo hicho baada ya kuonekana mwishoni kuwa na wasichana wawili wa kizungu, Betty Benikeri mwenye umri wa miaka 11 na Mary Thompson mwenye umri wa miaka 8 waliokutwa wamekufa na chanzo cha kifo chao kutojulikana.
Unto thee, O Lord, do I lift up my soul. O my God, do I trust in thee. Let me not be ashamed. Let not mine enemies triumph over me. Yea, let none that wait on thee be ashamed.
How you coming there, Junior?
Let them be ashamed which transgress without cause. Show me thy ways, O Lord, teach
How long before?
Soon.
me thy paths. Lead me in thy truth and teach me, for thou art the God
Son, you're gonna be seeing some things that
Kesi hii ilitolewa na ushahidi na askari polisi waliodai kwamba George amekiri kuhusika na mauaji hayo, licha ya kutokuwepo maandishi yeyote toka kwa George yanayoonyesha kukiri kwake kwa sakata hilo.
Remember not the sins of according to thy mercy. Remember thou me for thy goodness sake, O Lord.
Hata hivyo, madaktari wa kizungu walioambatana na polisi wa kizungu ndio walioenda kuifanyia miili hiyo postmortem baada ya kifo chao. Aidha, kesi hii ilichukua siku moja tu, huku jopo la majaji wa kizungu lililotoa maamuzi moja kwa moja kutokana na kwamba watu weusi wakati huo hawakuwa na elimu ya kuwafanya wazingatiwe. Hukumu ya kesi iliamuru George kuuawa kwa kuketishwa katika kiti cha umeme. George aliwekewa mfano wa sufuria kichwani ili kumwongezea uzito kusaidia kiti hicho kutoa umeme, kwa kuwa uzito wake haukutosha. Umeme wa volti 2400 uliwashwa na kusitisha maisha ya kijana huyo, huku kichwa chake kikifumuka vibaya mpaka kuonyesha sehemu ya fuvu lake.
This only lasts a moment. Think about it like you're leaping over a wide ditch. And when you land, you be in heaven.
Junior, I'll be jumping over a big ditch. Heaven's on the other side.
Is there anything you want to say?
Kundi la watu lilifanyia uchunguzi kesi yake ili kupata haki ya George.
Any last words?
Ndipo mwaka 2013 familia yake ilifungua kesi ya madai. Mnamo Disemba 2014 hukumu yake ilibatilishwa baada ya kuwa tayari ameshatendewa makosa. Jaji wa mahakama hiyo alisema George hakutendewa haki na haki zake za msingi zilikiukwa. Asante kwa kutazama. Jina langu ni Raymond William, unaweza kuniita Papa Ray Blessing. Usiache kusubscribe channel hii ya Wepesi TV.
Please, can we go?